Kwanza huyu mzee katuitia nini hapa?
Mimi nashangaa nilikuwa nimelala zangu nasikia kanipigia simu hata sielewi katuitia nini hapa. Ah.
Kwanza mimi kundi la sanaa nishagaachaga kitambo, alafu nashangaa ng'ang'ania ng'ang'ania, sijui shida nini.
Ah, nishamchoka bwana.
Sijui anakosaga shughuli zake za kufanya anza kuwasumbua sumbua watu asubuhi asubuhi.
Ah.
Ila tusiwaze, labda tulikuwa kutuitia kitu cha msingi.
Kitu cha msingi wapi?
Kitu gani hicho babu?
Ah.
Wengine hapa yani hapa nilipo nina usingizi hatari. Yaani nimechoka mimi.
Kumbe umeshafika.
Ndio, shikamoo.
Marahaba, habari? Mbona mpo serious hivi? Sasa jamani, nimewaita. Kuna kitu nataka niwaulize. Sawa? Naanza na wewe. Kwa nini sasa hivi nikikuita kushuti hauji? Zoezi haufiki, kushuti hautaki. Kuna shida gani?
Ah, mimi nafuata bwana shughuli zangu, nishachoka mambo ya mtaani bwana. Na shughuli nyingi za kufanya kwanza mimi. Kushuti kushuti, nishawachoka watu wa kitaa. Yaani kitaa kila nitapopita lazima ninyoshe tu mkono msumu, kila nitapopita mimi nimeamua bwana sanaa niache.
Hata mimi sasa hivi nishafungua saluni. Mambo ya sanaa haya. Kila muda tukipita tunasotwa sotwa na kushindwa kufanya hata mambo yetu, tukipita tunafikiri sijui ni vichekesho fulani hivi.
Ushafanya umedondosha bwana. Ah.
Mi ndo kabisa hayo maswali sitaki hata kusikia. Yaani bora tu nisome zangu basi hayo mambo ya sana sana miaka. Kwanza sitaki hata kusikia hizo habari. Bora tukae zetu.
Kumbe tu tupo wengi, nijua nipo peke yangu.
Yaani mimi ndo sitaki hata kusikia.
Ah, mimi nishachoka bwana.
Sawa, nimewasikia. Ila kuna kitu kimoja kumbukeni. Katika haya maisha hakunaga mtu atakayekuja kutengenezea maisha yako. Lazima maisha yako wewe yapo kichwani mwako. Pambana na kipaji ulicho nacho. Sasa jiulize, hapa tumeshuti tu vipande vidogo, tumejulikana mtandaoni, kila mtu sasa hivi anatujua. Yaani dunia nzima sasa hivi wanatutambua. Alafu leo hii mnasema mnaacha. Mnaachaje sasa? Kwa nini mnasikiliza watu wa mtaani? Wale wanaosema kwamba mmekosa kazi na wenyewe hawana kazi, ndio maana wanawafuatilia nyinyi. Na kumbukeni kuwa wale ndio mashabiki wakubwa wakuja kuwa mashabiki wenu baadaye. Na hawa hawa ndio watakao wasababishia nyinyi mpate hela. Sanaa, yani sanaa ni kila mtu anayo, lakini sasa je, kipaji chako unakifanyia nini? Kipaji hakiwezi kikazuia maisha yako ya baadaye. Hata hiki unachokifanya sasa hivi baadaye kitakuja kukusaidia kule mbeleni. Hauwezi jua unatoboa kwa njia gani. Mimi ninachowaomba, msikate tamaa. Kila mtu apambane kulingana na nafasi yake.
Sawa mzee, unajua nini? Hamna kitu kinachokeraga kama maneno. Yaani ni bora hata sijui nini, lakini sio kupita maneno. Yaani ukipita hivi sijui yule ni yule kakosa kazi ya kufanya sijui nini. Sawa, sisi tumekubali. Ila cha msingi tuombe tu Mungu, tufanyaje? Tunaweza tukatoboa kwa sababu hivyo tu yani. Sanaa nayo ni sehemu ya maisha.
Fresh, tutakuja mazoezi.
Na wewe?
Tutakuja ndio, tushakubali.
Kama mmekubali, tunaandaa kazi. Na hiyo kazi najua kabisa itatufikisha mbali, wala msijali. Acheni waongee, lakini ipo siku watanyamaza, sawa?
Sawa. Haina noma.
Haya.